Asante sana Mr. President, na natambua muda wenu ni wa thamani sana, mko na shughuli nyingi za kufanya kwa ajili ya kuwatumikia wanachama na mashabiki wa Young Africans, lakini niwaombe dakika chache President, kwa sababu leo wanachama na mashabiki wa Yanga wanafahamu palikuwa pana kikao cha kamati ya utendaji, na hapa tunapozungumza wajumbe wetu wote wa kamati ya utendaji wapo hapa, mtendaji mkuu wa Young Africans yuko hapa. Mtendaji mkuu ana Kiswahili pia anaelewa, msione amenyuti muda mrefu, Kiswahili pia anakielewa, sema sio mtu wa kuongea, ni mtu wa kutenda. Tunaye pia rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said. Moja katika mambo ambayo mashabiki wamekuwa wakijiuliza na wanachama, na hivyo baada ya kufahamu leo kamati ya utendaji imekutana, ni kutaka kufahamu sasa mipango ya klabu kuelekea michuano ya kimataifa, kwa sababu tunafahamu Februari hapa group stage inaanza. Wanachama na mashabiki wanataka kujua baada ya kamati ya utendaji kukutana nini kimeadhimiwa kwenye michuano hiyo, kwa sababu ni kiu ya mashabiki wa Yanga kuwa tunafanya vizuri huko. Lakini pia tuna kombe la Mapinduzi ambalo linaanza hivi karibuni, tuna michuano ya ligi inaendelea, nataka tujue uongozi wa Young Africans umejipangaje. Lakini kubwa ni dirisha la usajili limefunguliwa. Hapa kuna message zaidi ya 1000 watu wakiuliza, bwana huyo mzee mwenye miwani mwisho ndo mchezaji? Wanauliza wanachama, nataka kujua kidogo. Kwa hiyo tungependa utupitishe kidogo kwa faida ya wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafahamu leo kama utendaji imekutana, tupate kujua kutokea hapa kwenye michuano ya kimataifa na ratiba za usajili. Mike, swali hili mmetaka Mike isogee huko eh?
Ndugu wanahabari, kama alivyosema afisa habari wetu, leo Club Young Africans kamati yake ya utendaji ilikutana hapa Serena na kupata mahudhurio ya wajumbe wote wa kamati ya utendaji wote. Maana na wajumbe wangu wawili, mmoja anatoka Mwanza, Bwana Yanga Makaga, na tunaye Mheshimiwa Gulamali pia ambaye ofisi yake ipo Tabora, lakini pia ana ofisi kubwa pale Dodoma. Wameweza kuhudhuria, lakini pia makamu wa rais ambaye amepata wito Zanzibar mara moja, lakini aliweza kuhudhuria mkutano huu. Niseme ulikuwa mkutano mzuri ambao umeweza kujadili mustakabali wa klabu yetu, na sisi tunafuata utaratibu ule ule Dr. Msolla aliotuachia ya kwamba tuna vikao vinne kwa mwaka ambavyo hivyo vipo kwenye kalenda, na hiki ni kikao chetu cha tatu katika mwaka huu. Cha kwanza ambacho kilikuwa ni kama briefing na introduction, lakini tumefanya kikao mwezi wa 9 cha kamati ya utendaji, na Disemba hii tumefanya kikao kingine katika routine ambayo ipo kwenye katiba yetu ya Young Africans. Lakini pia tumekuwa tuna small meetings ambazo tumekuwa tukizifanya including seminars ambazo zinaweza kuongeza uelewa wa wajumbe wa kamati ya utendaji. Pamoja na yote ambayo tumeyazungumza leo yanayohusiana na maendeleo ya klabu yetu, lakini pia tumezungumzia kuhusu Mapinduzi Cup ambayo Young Africans itakwenda kushiriki kwenye mashindano haya yatakayoanza mwanzoni mwa mwaka 2023 Zanzibar. Lakini pia tumezungumzia kwa kirefu kabisa kuhusu mustakabali wetu kwenye ligi na jinsi gani klabu yetu inafanya kuelekea kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, tumezungumzia kuhusu maandalizi ya CAF Confederation ambayo mimi kwangu naamini kabisa Dr. Msolla, huu ni wakati wetu sasa Young Africans kuweka alama kwenye mashindano ya Afrika. Tuweke alama kwenye mashindano ya Afrika na chance tunayo. Tuna kikosi kizuri, lakini pia kwa bahati nzuri zaidi tumepata nafasi ya kuimprove kwenye usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaongezea nguvu. Kwa mwisho kabisa, kwa kipekee tumezungumzia pia swala la usajili. Nataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunamsajili anapaswa kuwa bora, ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, si ndio? Taratibu. Nataka nikwambie Ali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari zitakazo Kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezee nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa, lakini pia tuna wachezaji wawili ambao hawakuwepo katika mzunguko wa kwanza na wachezaji hao ni wa kigeni. Nazungumzia Lazarus Kambole, namzungumzia pia Yacouba Songne. Wamekuwa katika nafasi nzuri ya kujiandaa na you never know, ni jukumu la mwalimu sasa kusema yupi anataka mtumie kati ya hao. Kiwataka wote wawili, tumetengeneza stiff competition kwa sababu tuna wachezaji 12 wa kigeni na hao wawili, maana yake sasa huwezi kuingiza hao wawili bila kuwatoa wawili. Kwa hiyo ushindani huo umekuwa mkubwa. Kwa wale ambao wapo kwenye nafasi zao wanaona kabisa wanahitaji kuipigania hiyo nafasi ili waendelee kubaki, na wale ambao hao wawili walikuwa nje wanatamani pia kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo huu ni ukubwa wa Young Africans, na sisi kama club tunajivunia kuwa na wachezaji hao, na ushindani huo pia tunajivunia kuwepo kwenye timu yetu. Nakumbuka Dr. Msola mwanzoni pale umeingia, Luke Ima siku moja alitaka kumchezesha golikipa acheze ndani.
Alikuwa Kabwili.
Yes, Kabwili.
Iringa ilikuwa.
Anataka kumchezesha golikipa acheze ndani.
Namba 9.
Hiyo maana yake ni kwamba tulikuwa tuna quality ndogo ya wachezaji kiasi kwamba mpaka unataka kumreplace mchezaji wa ndani na goalkeeper. Leo hii tuna wachezaji mpaka ziada. National team players wako nje ya registration yetu. Mimi kwangu naiona hii ni improvement kubwa sana kwenye kikosi chetu, na competition kama hii inaleta afya. Umesema hapa chairman tena kwa ufundi kabisa, rotation inafanywa. Leo anatoka huyu anaingia huyu, lakini quality ya performance haishuki. Hiyo ni nafasi kubwa ya ujenzi wa kikosi ambao umefanyika. Na niwaahidi wana Yanga tunatarajia kufanya usajili wa wachezaji wa mmoja au wawili, hadi tunaweza tukapata wachezaji wawili ambao wamekuwa recommended na technical bench kuelekea dirisha dogo hili, lakini pia kwenye maandalizi ya ungo wa mwisho ya mashindano ya NBC Premier League, lakini kwa kipekee kabisa mashindano ya CAF Confederation ambayo yanaenda kutukabili mwanzoni mwa Februari. Asante sana.
Asante sana Engineer Hersi Said kwa majibu mazuri yaliyoshiba.
Wananchi!